Kwa sababu kinachotakiwa ni kufanya marekebisho ya sheria, kuandika sheria ya uchaguzi ya sasa, na inawezekana. Na lakini pili, na tunafanya mazungumzo na watu mbalimbali ndani ya upinzani. Sisi wenyewe tunazungumza, yani kwa maana ya vyama, viongozi wa vyama, lakini vile vile tunazungumza na viongozi waandamizi wa upande wa Chama cha Mapinduzi, tunazungumza na viongozi wa kiserikali ambao sio wanasiasa na opinion makers wengine. Inaonekana dhahiri kwamba kuna muafaka kwenye swala la tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo linaweza likaendelea bila kuchelewa. Vile vile kuna muafaka katika kuandikwa kwa sheria mpya ya vyama vya siasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia linaweza likaendelea bila kuchelewa. Naamini kabisa kwamba michakato hii inaweza ikafanyika kwa haraka na ikakamilika, na hapo hapo sambamba na hayo mchakato wa katiba.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.